Mwaka 2012 niliwahi kufiwa na ndani ya nyumba yangu kukawa kuna maiti mbili. Wakati tunajadili kuhusiana na msiba ule, ishu kubwa sana ilikuwa tunafanyaje kuhusu chakula, kuhusu namna kumsindikiza marehemu. Lakini ikiwa ndani ya msiba ule ikatokea ajali nyingine ambayo ikamuua dada moja aliyekuwa na watoto watatu waliokuwa wanamuita mama yule kama mama na baba. Baada ya kufariki pia dada yule, habari zikawa ni hizo hizo, tunamlaza namna gani mpendwa wetu. Kwa hadithi kubwa ikanikumbusha mbali sana namna tulivyohangaika kupata fedha za kuweza kuwastiri ndugu zetu. Tulihangaika sana. Na baada ya msiba ule kuisha, wale watoto watatu wa yule marehemu wakahangaika sana namna kupata ada na namna pia kwenda shule. Mwanafamilia mmoja ambaye alitoa shilingi 500,000 kwenye ule msiba, binti mmoja alipomfuata akamsaidia shilingi 120,000 ili aweze kulipa ada na kufanya mitihani. Yule bwana alimjibu kwamba pesa hana na aliitumia kwenye msiba mama yake. Apostle Mwamposa pamoja na waumini wote tulioko hapa, miaka ya leo watu wengi tuko bize sana kuweza kuifanya misiba kuwa mikubwa sana, halafu tunasahau ni namna gani mtu huyu ambaye tunamsindikiza tulipaswa kuwa naye bega kwa bega, pengine enzi za kuumwa kwake. Leo hii nimepata hapa historia fupi kwamba Apostle Mwamposa na baadhi ya watu tulioko hapa mmechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha mpendwa wetu anapata msaada mzuri na wakati wote akiwa yuko kwenye matibabu. Lakini leo hii pengine hata angeamka hapa kwenye jeneza hili akatutazama wote tulioko hapa, anaweza akasema huyu ni rafiki wa kweli, huyu ni rafiki wa kweli. Ndugu zangu wapendwa tulioko hapa leo, Dada Grace ameshalala na sikii tena hiki tunachokiongea. Ni jukumu letu mimi na wewe kwa familia na watoto wawili waliowaacha. Wangelikuwa ni watoto wadogo wanaohitaji msaada wa shule, msiba huu maana yake usingekuwa tena wa Grace. Maana yake ungelikuwa ni msiba wa watoto wake wa kuangalia namna gani wanaweza kufika mbele katika masomo yao. Tujifunze kutumia pesa zetu kuokoa maisha ya watu. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha umoja na amani. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha nuru na faraja, kuliko pengine leo baada ya kulala ndio tunaweza tukaonesha mambo mengi. Huo unakuwa upendo. Na mimi kwa niaba ya wenzangu nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa wa waigizaji wote. Mimi ni mfuasi mkubwa sana wa sanaa za maigizo, na nikiwa mdogo mdogo nimeigiza sana. Nikamuuliza, je, wasanii mna mfuko? Akasema tuna mfuko. Mfuko huu ni ule ambao Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi ili ninyi wasanii wa sekta mbalimbali muweze kutumia kuweza kupata mikopo. Lakini kauliza tena, je, tasnia ya sanaa za maigizo mna mfuko? Akasema huo hatuna. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu, sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakukabidhini milioni 15 tufungue mfuko kumuenzi dada yetu Grace Mapunda. Na mfuko huu ambao wewe utauanzisha pamoja na wenzako, kabla tujauanzisha, naomba utafute siku tukae na hao waigizaji wote, isipite zaidi ya wiki mbili, tukae ni wakabidhi pesa yenu, na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa, ndugu yangu Mwana FA, yeye atatusaidia na kuwa guide ili mfuko huo uanze kuoperate kwa kumbukizi kubwa sana ya mambo mazuri aliyoyafanya ndugu yangu na dada yetu Grace Mapunda.